Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara, langu jina naitwa Charles Mandia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezindua nyumba 644 za waliokuwa wakazi wa Magomeni Kinondoni, ambapo amesema serikali itaendelea kuendeleza miradi yote mikubwa iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rehema Yaga ana taarifa zaidi.
Rais Samia amezindua mradi wa nyumba 644 za waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota katika halmashauri ya Kinondoni, na mradi huo ulianzishwa Oktoba 2016 na hayati Daktari Magufuli.
Kila mradi huanza na wazo. Wazo hili la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kama ilivyoagizwa kwenye kile kifungu cha 55H kifungu kidogo cha pili, lilianzwa kutaka kutekelezwa na mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na yeye ndio alianzisha mradi huu. Angependa leo aweko hapa kuuzindua mradi huu na kutimiza ahadi alizoziweka kwa wananchi wa Magomeni Quarters. Lakini Mungu ana maamuzi yake nasi tumeyapokea.
Rais Samia amesema mradi huo wa ujenzi wa makazi ya wakazi wa Magomeni Kota umegharimu zaidi ya bilioni 51.7 na kila jengo lina kaya 128.
Serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi 52 bilioni na fedha nyingine juu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu hadi kukamilika kwake. Hivyo ninapenda kuchukua fursa hii kama nilivyosema, utunzaji wa nyumba, kuwataka wananchi muendelee kuzitunza sababu fedha iliyoingia hapa ni nyingi sana. Lakini pia niwaombe TBA kumalizia eneo lililobaki.
Kwenye uzinduzi huo wa nyumba, Rais Samia pia amewapongeza waliopata nyumba na kuwataka kulinda nyumba hizo na kutengeneza kamati.
Tumetoka kwenye quarters, sasa tuko kwenye viflati hivi tulivyovifungua hapa leo. Kabla kuja hapa nimepata muda wa kuzungukia katika nyumba hizi. Ni nyumba nzuri, zimejengwa kisasa, nyumba ambazo zitakidhi mahitaji ya watokaa hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana waliobahatika kupata nyumba katika maeneo haya.
Hata hivyo, Rais Samia amewaasa wananchi kufuatilia utabiri wa hali ya hewa ili kujiepusha na maafa watakayosababishwa na mvua za msimu.
Niwakumbushe tu kwamba leo ni siku ya hali ya hewa duniani. Niwaombe wananchi wote kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Huu ni mwezi wa tatu na mwezi wa nne tunategemea masika na mvua zimeanza kuonesha makali yake. Kwa niwaombe sana mfuatilie taarifa za hali ya hewa ili kujiepusha na majanga mapema. Tutakapopata taarifa za hali ya hewa na tukazifuata, basi tutaepukana na majanga mapema au maafa mapema.
Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimekosoa ripoti ya uchafuzi wa mazingira katika Mto Mara na kusema imejaa upotoshaji, hivyo kutaka mamlaka husika kuunda tume huru ya uchunguzi na uchafuzi wa mazingira itakayojumuisha wanamazingira. Taarifa zaidi na Agustino Maseda.
Katika utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Chama cha Wanasheria wa Mazingira kwa Vitendo LEAT, wamebaini kuwa ripoti hiyo inakinzana na ripoti ya Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria. Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Anna Henga, anafafanua.
Kumekuweko na taarifa za vifo vya mifugo ya wakazi wa maeneo hayo ambayo inatokana na kunywa maji ya bonde la Mto Mara yanayopita kwenye vijiji hivyo, ambapo ilibainika kuwa kati ya kipindi cha mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 zaidi ya mifugo 800 ilikufa kwa kunywa maji yaliyodhaniwa kuwa na sumu yanayopita katika bonde la Mto Mara. Lakini pili, katika kipindi cha kati ya tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi Machi mwaka 2022 zaidi ya mifugo hasa ng'ombe 54 waliripotiwa kufa kutokana na kunywa maji ya mto huo. Taarifa hizo zilibainisha kuwa mifugo hiyo ilikonda kwa ajabu na mithili ya kunyauka hatimaye kufa.
Na pale wakazi walipochinja ng'ombe hao baada ya vifo hivyo, imethibitika kuwa nyama ya mifugo hiyo pia ilibadilika rangi na kuwa nyeusi, hivyo kutokufaa kwa matumizi yoyote ya binadamu.
Kituo hicho kilifanya utafiti mara baada ya kuripotiwa kwa uchafuzi wa maji ya Mto Mara na kubaini kuwepo kwa mlipuko wa magonjwa ya ngozi katika maeneo yanayozunguka Mto Mara.
Taarifa zilionyesha kuwa kati ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 kumekuwa na matukio ya kujirudia kwa wakazi wa vijiji hivyo, ambapo wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa wa ngozi unaopelekea kuwashwa kwa ngozi na kujikuna kupita kiasi, mpaka miwasho hiyo inasemekana kutokana na matumizi ya maji hayo ya mto huo, na ugonjwa huo unaitwa kuangua vocha. Na wakazi wa vitongoji hivyo ilipata zaidi ya nusu ya wakazi wa vitongoji hivyo, na walishindwa kuhimili muwasho unaotokana na ugonjwa huo.
Kwa upande wake, Dr. Rugemeleza Nshala, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria na Mazingira kwa Vitendo, ameeleza mapendekezo yao kwa serikali.
Serikali ichukue jukumu la kusafisha mara moja eneo lililochafuliwa na kudai fidia ya gharama hizo kutoka kwa mchafuzi kama itakiwavyo na kanuni ya mchafuzi alipe. Kutolewa kwa fidia ya haki na ya haraka kwa waathirika wote wa uchafuzi huo. Kuwajibishwa kwa watendaji wote wa serikali waliohusika na ufichaji wa ukweli juu ya uchafuzi wa Mto Mara na wale walioshindwa kuchukua hatua za kupambana na uchafuzi huo uliotokea katika eneo hilo kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka huu.
Mnamo tarehe 8 Machi iliripotiwa kuwepo kwa uchafuzi wa mazingira wa maji ya Mto Mara. Hivyo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Dr. Selemani Jafo aliunda kamati iliyoongozwa na Profesa Samuel Manyele iliyobaini kuwa uchafuzi huo umesababishwa na kinyesi cha mifugo. Agustino Magesa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Julius Kambarage Nyerere unaendelea na umefikia hatua nzuri na utakamilika kwa wakati. Taarifa zaidi na Shakila Mtambo.
Katika ziara hiyo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amekagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, ujenzi ambao umefikia 56%. Kukamilika kwa ujenzi huu kunaleta matumaini kwa Watanzania kupata umeme kutoka katika bwawa hilo.
Kazi inaenda vizuri na nashukuru sana TECU kwa kusimamia mradi huu, kwa sababu usimamizi wa mradi ndio jambo kubwa sana. Unaweza kuwa na mkandarasi, lakini kama huna msimamizi mzuri, then hutopata kile unachotarajia. Kwa vile kwa upande wa TECU wanafanya kazi kubwa, na mimi mwenyewe nimeridhisha, nimepitia maeneo mbalimbali. Tumeanzia kwenye tuta kuu pale, tumeona kazi inaendelea. Tumekuja kwenye waterway, tumeona kazi kwenye tunnel nzuri inafanyika na hatua iko vizuri. Tumekuja hapa tulipo nyuma yetu ndio sehemu ambayo tunaita powerhouse, ambao turbines na equipment mbalimbali zitakuweko hapa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kwa ufupi, matarajio yetu sisi kama serikali ni makubwa, matarajio yetu kama sisi wa Tanzania ni makubwa. Tunamjua kwamba mradi huu utamalizika hivi karibuni na utamalizika kwa viwango ambao viliwekwa kwenye mkataba wenyewe.
Kwa upande wake, mhandisi mkazi kutoka TECU amesema kuwa ujenzi ni wa kuridhisha na unaendelea vizuri na kukamilika kwa bwawa hili kuna faida kubwa kwa wananchi.
Mradi huu ni mradi ambao ni wa kimkakati na muhimu sana kwa taifa letu. Tunategemea kupata umeme mwingi wa kutosha, umeme wa bei nafuu, na tunatarajia kwa kupatikana kwa umeme wa mradi huu, basi kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi zitafunguka na wananchi wataweza kufanya shughuli nyingi za kijasiriamali na kuwawezesha basi kuongeza vipato vyao namna hii. Lakini pia taifa lina mkakati wake wa kuwa wa uchumi wa viwanda. Kupatikana kwa umeme kutoka kwenye mradi huu utawezesha huu mkakati wa taifa wa kuwa na uchumi wa viwanda kuweza kutimia kama ilivyokusudiwa.
Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umetoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 10,000 na linatarajia kuzalisha zaidi ya megawati 2,000 pale litakapokamilika, ukigharimu serikali zaidi ya shilingi trilioni 6. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Naibu Kamishna wa Mamlaka ya Bima Khadija Saidi amesema kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja wamepata mafanikio katika huduma za bima. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Katika uzinduzi wa bima ya kidigitali ambayo kampuni ya Airtel Tanzania Exeva pamoja na kampuni ya bima ya Alliance wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa huduma hii ya kidigitali inazinduliwa. Naibu Kamishna wa Mamlaka Bima Bi Hadija Saidi amesema kuwa huduma hii ni ya mapinduzi hasa katika mwaka mmoja ambao huduma hii imepiga hatua.
Kama mnavyojua, Bima ni huduma ambayo mara nyingi huwa haipewi kipaumbele sana. Mara nyingi Watanzania huwa na hulka ya kukumbuka umuhimu wa bima pale wanapopata majanga ambayo kama tungezingatia umuhimu wake wa matatizo hayo yangetutatulia kupitia huduma za bima. Wengi huchukulia kama huduma ghali au huduma ambayo ni ya watu maalum. Naomba nichukue fursa hii kuwaambia Watanzania kuwa huduma za bima ni rahisi na ni kwa ajili ya kila Mtanzania. Ndugu mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, wakati tunasherehekea mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, naomba niwafahamishe kuwa huduma za bima zimeendelea kukua kwa kasi katika kipindi hicho cha mwaka mmoja. Ikiwa nyi wenyewe ni mashahidi, kwa kipindi hiki mamlaka imeweza kusajili wadau wapya zaidi ya 1000, ikiwa ni pamoja na makampuni mapya ya bima, madalali, wakaguzi, mawakala pamoja na makampuni madogo madogo ya bima. Wadau hawa wamekuwa wakiwekeza huduma za bima kwa wateja wengi ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwa kiasi kikubwa ni watu wenye mahitaji makubwa ya huduma za bima nchini. Sababu kubwa ya kufanya sekta hii ya bima kukua kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja mpya ni mazingira bora na kufanya biashara na kuwezesha wadau wengi kuwekeza kwenye sekta hii na hivyo kuleta fursa nyingine za ajira kama hizi ambazo leo hii mnataka kuzindua.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za Airtel Tanzania Isaac Nchunda amesema kuwa ushirikiano wa Exeva pamoja na kampuni ya bima Alliance wa kuleta bima ya kidigitali ni mwanzo wa hatua kubwa wa kuja na huduma nzuri zaidi.
Kuwaletea huduma ambayo basically ni bima kidijitali, ambapo sasa tunaizindua rasmi kwa kupitia ushirikiano kati ya Alliance Insurance, Axiva pamoja na mamlaka ambayo imewezesha kufanya bima kidijitali. Huduma tunayoizindua leo ni huduma ya kihistoria kama nilivyoanza kusema. Huduma yetu hii itamwezesha Mtanzania popote pale ulipo nchi nzima, popote pale ulipo unaweza sasa kununua bima yako ya gari ama bima ya pikipiki popote ulipo.
Nikiripoti kutoka Mlimani TV, jina langu ni Steven Kigola.
Benki ya NMB Tanzania imeendesha draw ya Master Bata kivyako vyako ambapo Watanzania 1000 wamejinyakulia fedha na kubadilisha maisha yao. Tupate taarifa zaidi.
Kampeni ya Master Bata Kivyako Vyako inayoendeshwa na benki ya NMB imeshabadilisha maisha ya Watanzania, ambapo milioni 150 kati ya 240 iliyotengwa na benki hiyo Watanzania wameshajinyakulia. Filibert Mponza, afisa biashara na wateja binafsi, amesema kuwa katika draw ya mwisho ya grand finali wanatarajia kuwapata washindi 30 ambao kila mmoja atajinyakulia milioni 3.
Miezi mitatu, na zawadi kwa ujumla tulizozitenga katika hii miezi mitatu zilikuwa za milioni 240. Tumeshatoa nadhani milioni 150, na leo tunakwenda kupata washindi wengine 30, wale washindi unasema wa grand finale, wale wa mwisho kabisa ambao watakuwa washindi 30 na kila mshindi atajipatia shilingi milioni 3. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani benki ya NMB inatambua umuhimu wa watu kuweza kufanya miamala ya kibenki kwa urahisi na kwa usalama. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa zawadi au kuwahamasisha waweze kulipa kwa usalama na kwa urahisi zaidi, lakini juu ya hiyo tena tunawapa zawadi kwa kufanya hivyo. Ndio maana ya hii kampeni. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo tunatambua kwamba ni muhimu kwa wateja wetu, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla kuweza kujua hizi mbinu ambazo au namna ambazo unaweza ukafanya malipo kwa urahisi kwa kupitia solution ambazo masuluhisho ambayo benki ya NMB inakuletea. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema tuna washindi 30, na maana leo tutatoa milioni 90. Milioni 3 Kwa kila mshindi. Hebu jaribu kufikiria kwa kutumia tu kadi yako kufanya malipo, na hivyo vitu unavyonunua pia ni vya kwako, lakini benki ya NMB inafanya nini? Inakuzawadia. Kwa hiyo kwa kuonyesha hiyo tabia nzuri ya kutumia kulipa kwa usalama na kwa urahisi. Kwa ile milioni 150 ambayo nimesema ya mwanzo ambayo tulishaitoa tayari, tulikuwa na washindi 1000 ambao walishindia shilingi 100,000 moja. Kwa hao ni wengi, washindi 1000 kila mmoja shilingi 100,000. Lakini pia tulikuwa na washindi 50 ambao walijishindia shilingi milioni 1 kila mmoja, na leo ndio tunahitimisha na hao washindi wenyewe ambao wanaingia kwenye grand finale ambayo wanaweza kupata kila mmoja shilingi milioni 3.
Kwa upande wake, Elibariki Sengasenga, mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha, amesema kuwa NMB imeendesha kampeni hiyo kwa weledi mkubwa kwa kufuata utaratibu wa bodi ya michezo ya kubahatisha.
Michezo ya kubahatisha. Naomba niwapongeze NMB kwa kufata utaratibu, kwa sababu kwanza kabisa mlifika Gaming Board mkapata leseni ya kuendesha huu mchezo, kampeni hii. Hiyo inaonyesha, hiyo maana yake ni kwamba kampeni hii haijafanyika kiholela, ilikuwa ina baraka zote kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha. Lakini cha pili, nilikuwa napenda kuizungumzia sasa kampeni yenyewe. Kampeni ilienda vizuri, hatukuwa na tatizo lolote. Lakini pia kampeni hii naweza nikasema ilikuwa ya namna yake, kwa sababu ushiriki wake kwanza ni rahisi. Yaani wewe unavyotumia tu kadi moja kwa moja unaingia kwenye draw.
Mashindano ya kaswida zenye ujumbe wa Uviko 19 zenye lengo la kuhimiza wananchi kuchanja na kujikinga na virusi vya korona unatarajiwa kuhitimisha katika fainali itakayofanyika Machi 25 mwaka huu. Shakila Mtambo anatuarifu zaidi.
Akitangaza fainali hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu BAKWATA Vijana Taifa, Shehe Muharram Pembe, amesema katika fainali hiyo itakayojumuisha washiriki 10, mgeni rasmi atakuwa balozi wa Uturuki na kuhudhuriwa na viongozi wengine mbalimbali.
Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tuliandaa mashindano ya kaswida za Uviko 19. Mashindano hayo mchakato wake umeanza toka mwaka jana, na mwaka huu vijana wengi walishiriki na wakajitokeza kushiriki mashindano hayo yenye lengo na makusudio ya kufikisha ujumbe kwa jamii, namna gani jamii itajilinda na itajikinga na Uviko 19 au corona. Nashukuru sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanya mashindano yetu kwa salama na amani. Lakini leo nimekuja kutangaza rasmi sasa fainali yetu ya yale mashindano ambayo tulianza toka mwaka jana mpaka mwaka huu mpaka itamati ambayo tumefikia leo kuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi wa 3 2022.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema kuwa kaswida hizo zimekuwa na mchango mkubwa katika masuala ya kuhimiza watu kwenda kupata chanjo.
Katika zoezi hili la uhamasishaji wa jambo hili, namna gani watu watajilinda na watajikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19. Hatukuwa peke yetu. Tunashukuru ofisi ya mganga mkuu ilitupa wataalamu wa masuala ya afya, madaktari na manesi wote tulikuwa nao. Ndio maana kila katika zoezi letu wale watu ambao tulikuwa nao zamani, wao wenyewe wanatuhadisia, wakifika sehemu watu wakishakuona ile gari ya chanjo au watu wa chanjo wamekaa, basi mtu anapita pale kama hakuona kitu. Lakini kwanza watu wanakwenda wanapata elimu ya kujua, ya kutambua. Hata kama mtu bado hajaona wakati huu mimi wa kuchanja, lakini tayari ile elimu anakuwa nayo, ugonjwa wa aina gani, ukoje, namna gani ya kujilinda, namna gani ya kujikinga. Lakini kinga kuu kabisa ni kujichanja. Kwa maana huo mwamko upo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa KC Land, Sofia Mketo, amesema kampuni hiyo itatoa zawadi ya kiwanja kwa mshindi atakayepatikana.
Kusimamia na kuendesha mashindano ya Wasanii ambao wanajitokeza kuunga mkono juhudi za serikali kwenye swala zima la Uviko 19, na kama KC tumejitolea, tumetoa mchango wa kiwanja kwa ajili ya mshindi ambaye atachaguliwa, ambaye ametunga nyimbo hasa hizi za kaswida kwa ajili ya kuhamasisha chanjo pamoja na masuala mazima ya kujikinga na Uviko 19.
Washiriki nao walipata nafasi ya kuzungumza.
Tumejipanga kwa ajili ya kutaka kuwaelimisha watu kwamba waachane na maneno ya mtaani, kwa sababu watu wengi kutokana na kutopata kwao elimu, kwao wanajua kwamba chanjo hizi zinakuwa na sumu.
Hii korona kwa nini jamani inamaliza jamaa qaumi? Hii korona kwa nini jamani inamaliza jamaa qaumi?
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
The Popote card, ladies and gentlemen. Tanzania Commercial Bank introduced.
Ni kiashiria cha uzinduzi wa kadi za kimataifa za Visa, ambapo mkurugenzi mkuu wa benki ya TCB Sabasaba Moshingi amesema kuwa benki hiyo tokea anzishwe mwaka 1925 iliwahudumia wateja wadogo wadogo, lakini kwa sasa inawahudumia wateja wadogo wadogo, wakati na wakubwa, hivyo kadi za Visa zitaenda kuleta mageuzi.
Jitihada zozote za kudigitize economy activities kwa kweli ni jambo muhimu sana, na kwa leo hapa sisi katika kufanya wateja wetu badala ya kutumia kadi ambayo ni ya hapa ndani peke yake, wale wateja wanaohitaji kadi ambazo zinawawezesha kutransact nje ya Tanzania kuweza kufanya transaction kwa kutumia Visa, ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya launch hiyo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya milestone kubwa sana katika mageuzi ya benki hii, ambapo zamani ilikuwa inajulikana ni benki ya watu wa kawaida walala hoi, lakini bado wateja hao sisi bado focus yetu ni kubwa, tunaendelea kuwahudumia, lakini vile vile as the bank transformed na kuwa universal, tuna sasa target vile vile wateja wa kati pamoja na wateja wakubwa na wale ambao watahitaji kutransact internationally. Na jinsi uchumi unavyoendelea kubadilika wa nchi yetu, utalii unavyoendelea kukua, ni muhimu sana tuwe na hizi mechanisms ambazo ni za Visa, ambapo wateja wetu na wale wafanyabiashara walio kwenye sekta hiyo wanaweza sasa kufanya transaction kwa kutumia system ya Visa. Na
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masoko na ukuzaji biashara Deogratias Kwiyukwa amewataka Watanzania kujiunga na kadi hizo za kimataifa za Visa ambazo ni za kimageuzi na kihistoria.
Kutumia popote ulimwenguni kote. Kwa hiyo tuwaombe mjiunge na kadi yetu ya Visa ili muweze kupata huduma mbalimbali duniani kote. Na hapa Tanzania utapata huduma kwenye supermarkets, sehemu zote ambazo zina huduma ya Visa utaweza kutumia kadi yako. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu wa Visa, Colin Nana, Mr. Wangwe kwa sapoti kubwa ambayo tumefanya pamoja hasa katika kukamilisha tukio hili.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Langu jina naitwa Charles Mandia, tukutane hadi wakati mwingine.